Baada ya kitambo Facebook kuweza kuondoa fomu kwenye akaunti yao ya Facebook ambayo ilikuwa unajaza taarifa zako na kwa nini ungetamani kuweza kulipwa. Sasa naomba nikupatie siri iliyopo kwenye Facebook. Nenda ka turn on hizi setting ambazo nitakwambia leo. Hata kama ulishatuma fomu ya kuwa interesting kuweza kulipwa na Facebook, naomba nikwambie kwamba sasa hivi Facebook wamerejesha tena ule mfumo wa awali ambako hata kama ulituma haujawa approved kuweza kulipwa na Facebook, basi safari hii unapaswa kutuma tena. Usipofanya hivi ama usipo turn on hizi setting, naomba nikwambie utaishia kutumia Facebook bila kujua kwamba kumbe ulichelewa. Facebook sasa hivi wameanza kutuma notification kwa users wote wa Facebook kwamba lazima uende ukajaze fomu hii ambayo mimi leo naomba nikwambie hatua kwa hatua. Ukiingia kwenye akaunti yako, hakikisha kwamba akaunti yako kama unatumia normal account inasoma professional mode. Basi tenda kwenye eneo la dashboard hapo, uta click dashboard. Baada ya hapo, moja kwa moja utaenda pa sehemu imeandikwa home, insight, content, engagement, utaenda kwenye monetization hapo, uta click hapa. Baada ya hapo utaona kwamba tayari wamesha hapa juu wamekupatia notification kuhusiana na updates kutoka Facebook. Ambacho unapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba una submit hapa, nakwambia "Submit your interest form for content monetization tools." So hapa tunaenda kujaza moja kwa moja. Unaweza kwa click hiyo form ama ukaja hapa kwenye hizi tools hapa chini kuweza kujaza. Nikwambie tu hakikisha unajaza hata kama akaunti yako ina followers watano, followers 10, followers 20, inategemea content zako. Let's go. Tunabofya hapa kwenye content monetization tools, tutabofya hapa. Baada hapa wanakuambia maelezo kadha kadha ambayo watafanya, watareview account yako na nini ili kuwa approved. So baada hapo unaona mimi account yangu inaniambia kwamba uko kwenye waiting list kwa sababu tayari nishajaza hii form mapema. Kwa hiyo sasa hivi wameleta new form ya kuweza kutuma maombi tena. Let's go tukajaza hapo, utabofya submit interest. Baada hapo anakuletea form mpya, unaona anakuletea form mpya. Bado ambacho napaswa kufanya ni kuja hapo nachagua type aina gani ya creator. Mimi ni content creator, kwa hapa naweza nikasema digital creator. Unaweza ukachagua kitu kingine ambacho unakifanya labda wewe, labda mimi naweza nikasema labda personal blog ama blogger. Kama labda unafanya na vitu vingine, basi unaweza ukafanya vitu kama hivyo, labda coach na nini, vitu kama hivi hapa. So mimi najaza hizi ngapi? Mbili, ama labda hata hii hapa ya tatu, labda photographer, vitu kama hivyo. Baada ya hapo basi nabofya done, na maana kwamba hizi ndo category ambazo mimi kwenye akaunti yangu nafanya, lakini what you prefer format ya kulipwa, naomba hapa tiki zote, kwa sababu hizi ndizo ambazo unaweza kusema zinakupatia hela. Kwa hiyo unaweza ukatiki hizi zote kwa bwana, zote mimi na prefer niweze kufanya nini, kulipwa. Lakini baada ya hapo, naomba tunaenda kujaza hapa why are you interesting au interested in this program. Andika kama huna maelezo ya jinsi ya kuandika, naomba nitakuwekea kwenye description hapo au kwenye comment uweze kukopi na kuweza kuandika hii ambayo tunakwambia. Unapoandika kwa nini unatamani uweze kulipwa na Facebook, hakikisha unazingatia vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni content original, lakini kufuata policy za Facebook au policy za partnership na Facebook monetization tools. Hapo anaweza kuku approve mapema. Baada ya hapo, njoo turn on kwenye hizi tumeandika add your other social media ambazo nazitumia zaidi. Njoo uadd hapa kwenye labda hii ya TikTok, ama unaweza ukaadd labda YouTube, unaweza ukaadd Instagram, unaweza ukaadd mitandao mingine. Mfano hapa mimi naweza nikaadd labda username ambayo naitumia labda Snapchat, naweza nikaadd hapa labda okay, username nitatoa hiyo, utaandika tu labda Idawa Sports ambayo natumia huko Idawa Sports. Yeah. Na hapo labda number of followers na 10K. Unaona? Hapo utaandika hiyo namba. Baada ya hapo basi submit. Sasa unaweza ukajaza taarifa zako za mitandao mingine tofauti tofauti ili kuweza kuona huyu mtu yuko serious. Mfano hapo unaweza ukazungumzia labda YouTube ama unaweza ukazungumzia labda Instagram ukaweka hiyo, kwa sababu Instagram ni moja ya platform ambayo ina cross post kutoka Meta. Kwa hiyo ni muhimu uweze kuconnect hapo. Weka Instagram, weka Idawa Sports, weka namba, alafu then baada hapo tutakuwa tumejaza taarifa zetu kamili, una submit form. Baada hapo tutakuwa tunasubiria ndani ya siku. Hakikisha akaunti yako unatembelea siku hadi siku, kwa sababu kuna new updates ambazo Facebook wanaendelea kuzifanya siku hadi siku. Bila shaka utakuwa umeenjoy video. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una follow, hakikisha unafuatia kwenye kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii kwa jina la Henrick Idawa.